Tukaondoka pale wana, tukaondoka mishale ya saa 6 usiku, maana la ya klabu inabidi uchelewe kidogo, saa 6 saa 7. Tukatoka saa 6 tukafika mpaka klabu. Klabu nakumbuka tumefika kwenye mishale ya saa 7 kama na robo hivi, saa 7 kama na robo na dakika 20 hivi. Basi tukafika maeneo yale ya klabu, tukapaki gari zetu pale parking sehemu nzuri, tukapaki. Nikamwambia wanangu, kwanza kabla ya yote inabidi maana la ya bia tumboni utoe, yani tumboni utie chochote kitu, na bia au pombe kali sinapenda nyama bwana. Hembu wanangu, mnaokula mdudu haramu kuleni, mnaokula nguruwe kuleni, mnaokula ng'ombe, mbuzi, kuku kuleni, ni chochote mnachojisikia nyinyi kuleni. Ndizi za kuchoma nyinyi kuleni. Yoyote anayependa kula makange sijui nini, hembu kuleni. Mimi pale nikalipa bili ya wana wote, ta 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 ta.
Hela ipo.
Hela ipo, mwanangu ananishangaa.
Leo nikaingia.
Mwanangu ananishangaa, we vipi mwanangu, mbona tumia sana hela hivi kisifa sifa kifujo? Nikamwambia da, hapana mwanangu. Si unajua sisi mwanangu, afu uhai wetu mdogo sana sisi wanadamu, hujui leo kesho au lini unaweza ukafariki. Kwa kitu inabidi ukitumie bwana. Nikamwambia da, lakini bwana kweli. Mwanangu naye alikuwa na vimizigo vyake kidogo, hela mbuzi kama 500,000 hivi. Kasema basi na mimi sio kinyonge, nyingine hii hapa. Nikamwambia sawa. Wengine sisi yani wote wanatutegemea sisi. Kumbuka wakati huo na wana kibao, lakini pale klabu na nilivyofika nimekutana na wana wengine yani wanakunijua nini huku na huku, tulipotezana tukaenda. Basi bwana, fanya sana bata pale klabu, fanya sana bata. Dakika za mwisho pale kufanya zile bata pale, vitu vyote vimeisha, pombe nini zote zimeisha, inabidi tutoke pale, matari pashaanza kudolola, inabidi tuondoke twende tena klabu nyingine. Sisi nilikuwa ni watu wa kuwa mama klabu, yani watu wa kuwa mama, yani hatutaki kukaa klabu moja, inabidi hatutaki kuzoeleka.
Taki kuzoeleka.
Tukitoka hapa tunaenda pale, tukitoka hapa tunaruka pale, yani ni watu wa kudanki danki. Kitu cha kushangaza, tumefanya kufuru kubwa sana, tumefanya bata la kutosha, na isitoshe nishawanunulia marafiki zangu wanawake kibao. Kwa kuna baadhi ya wanawake tunataka tuondoke nao, kuna baadhi ya wanawake tunataka tuwaache. Wanawake wengine, oh, sisi hapa kama mkituacha basi na wenzetu muache hivi na hivi. Wale wenzao hawataki wabaki. Oh, sisi tunaenda, nyinyi sijui nini na nini. Inabidi basi sasa na sisi tuwachukue. Na mimi bwana nilipata mpenzi hapo hapo. Inabidi yule mpenzi nikae naye mbele kwenye gari na mashikaji zangu na watu wengine, tukaondoka naye klabu nyingine. Kufika mpaka klabu nyingine napo tena nakumbuka ilikuwa mishale ya saa 9 usiku inaenda kwenye saa 10. Kumbuka wakati huo saa 10 ndo klabu yani panazidi kushamili, ikifika mpaka saa 11:30 watu tayari wanaanza kupuputika. Tukasema jamani, tukienda klabu hii tunakaa kidogo tu hata lisali moja afu tunaondoka. Tusije tukarudi maklabu, tusije tukarudi asubuhi majumbani afu tukaanza kuchekwa maneno maneno mengi mitaani nini, japokuwa pesa za kwetu ya nini, afu tunajua tunarudi na wapenzi, kwa hiyo watu wasituone sisi kama vile wafuska sana. Da, kweli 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 kweli, kila mtu anaongea lake, lakini akili ya pombe. Kumbuka wakati huo mimi mwenyewe nina pombe nyingi mno kichwani. Sasa tuvoingia pale kwenye ile pale klabu, mimi nilichanganya yani pombe, yani nimekunywa yani pombe mchanganyo mchanganyo, yani kama wenyewe wanaita hii nini cocktail. Nilichanganya pombe bado tena yani nilikuwa navuta hadi masigara, kwa yani akanitepetesha mno. Lakini wakati huo mimi nimekaa kwenye viti virefu vile. Nimezungukwa na wanawake nini, lakini mwanamke mwingine ndio yuko hapa, najua huyu ndo mpenzi wangu mimi leo nitakaondoka naye naenda kupumzika naye. Basi bwana, lakini pia nataka kushuka hivi, nataka nishuke kwenye ile stuli, kwenye ile pale, kwenye kile pale kiti kirefu, nishuke nijisachi, ninunue pakti nyingine ya sigara. Pakti ile ya sigara ilikuwa imeisha. Kila napojisachi naona pochi yangu siioni. Mziki mnene, watu wengi.
Pochi ile ambayo unaitumiaga kuvuta hela.
Ya ile pochi nayo yani natembeaga nayo, yani ile nimeambiwa mimi nitembee nayo popote napoenda nitembee nayo.
Wewe unatembeaga nayo kila sehemu.
Yani aidha hata pale pale klabu wangejipindua mimi ningewafatua hela zao.
Ah, wale pale kaunta pale.
Mimi nilikuwepo sichagui. Nilikuwepo sichagui.
Chagupa kupiga.
Basi mimi sichagui pa kupiga, lakini tu wale biashara ndogo ndogo wale kwa wanaona hawa underground nitakuja kuwalostisha, afu mimi mwenyewe naweza nikapata dhambi kubwa sana. Ngoja niwafuate hawa Kidogo kama mabiligeti wana hela hela, ndio nilikuwa nafuata hivyo. Basi bwana, najisachi pochi yangu sioni. Watu kibao, yani miguu ya watu huwezi kutafuta. Wakati huo yani mimi ninavyokuambia, zile pombe nilizokunywa huwezi amini, zile pombe zote zimeruka. Zile pombe zote zimeruka.
Zilikata.
Zimekata. Joto linatoka mno. Joto linatoka mno. Inabidi nivue shati nibaki na singlendi. Naona sasa, mbona leo hivi vitu navyovifanya mimi mbona ndivyo sivyo? Au mbona kama sehemu niloingia leo mimi, mbona kama sehemu niloingia leo nimeyakanyaga, yani sehemu siko. Tatizo nini? Nimedondosha, yani ndo kitafuta, yani ndo utafutaji wangu nimeudondosha. Nitaongea nini kwa bibi au nitaeleza kitu gani? Au ukisikia mimi naenda kufa au naenda kubaki ndo leo. Au ndo siku zingine, yani ndo naenda kubaki. Da, yani bwana, kiukweli huwezi amini, usiyemzanie ndiye. Nilikopo simuamini kabisa yule pale mwanamke. Yani nilikopo simuamini kabisa.
Yule ambaye alikuwa ni wa kwako wewe.
Nilikopo simuamini, nilikuwa najua huyu ndo kachukua ile wallet yangu. Inabidi mimi nitoke, yani vululu vululu, kichwa kinaniuma mno, yani huwezi amini, kichwa kinaniuma mno.
Alikuwepo hapo bado huyu mwanamke au aliondoka?
Yule mwanamke alikuwepo kaondoka maeneo yale.
Ah, hakuwepo hapo.
Ya kuwepo. Na mimi tena inabidi niondoke maeneo yale, nisimwage mtu yeyote. Nikafanya kama naenda chooni, nikachukua gari yangu nikarudi mpaka nyumbani mkuku mkuku. Nikafika nyumbani, beki ya kwanza niingia mpaka mule ndani kwenye ile mibaketi yangu ya hela, nakuta hela ndiyo kweli zipo. Lakini pia nimerudi ndani chumbani kwangu, nataka nilale, lakini nalala nasema da, mimi ukisikia nakufa au nabaki kule kwa bibi ndo siku mbili hizi hizi au ndo leo. Lakini huwezi amini, kuna sauti imenijia. Ile sauti ilonijia ni ya bibi. Na ile sauti ilonijia ya bibi, bibi ananiambiaje? Kuwa makini, usipokuwa makini huku sasa hivi safari hii patakuja kukuita na utakuja kuwa wewe ni wewe maishani mwako moto utakuwa yani ni wa huku huku. Nikamwambia bibi kwa nini? Kaniambia usiniambie kwa nini, ina maana kitu ukifanya ulichokijua. Haiwezekani wewe unakunywa pombe mno au unafanya bata nyingi mno, starehe za kutosha mpaka unadondosha mpaka wallet. Tatizo nini? Shida nini? Sijamwambia, lakini bibi ananifafanulia, ananiambia vitu kama hivyo. Ile pale wallet yule mwanamke ndo aliichukua. Ile pale wallet mwanamke ndo alikuwa ameichukua. Bibi kaniambia sasa, sikiliza nikwambie kitu. Kuna majani. Hayo majani yeye mwenyewe bibi ananiambia nadhani wewe unapokaa sio shamba sana. Kaniambia ni mjini hapo Dar es Salaam kwenu ni mjini, lakini kuna mti fulani fulani, nenda kwenye ule mti, chukua majani yake.
Unaujua huo mti?
Ule mti naujua mpaka leo na hata ile dawa naijua mpaka leo.
Unaweza ukautaja ni
Lakini hapa siwezi nikautaja tena, watu wengine naweza nikautaja, naweza nikafafanua, mtu anaweza akachukua tena akasababisha matatizo makubwa, anaweza akafatwa hata akapigwa wangu wangu huko. Lakini anaweza akapata faida, lakini anaweza naye kidogo yani itamkosti. Yani
Ehe, ilikuwaje hiyo?
nikachukua yale majani, kaniambia chukua majani, chukua na gome, chukua na ule mzizi.
Chukua majani, chukua na gome.
Ya, na mzizi.
Gome la nini?
Gome la ule pale mti, yani mti si unakuta mti una yale mabandu bandu yake. Yani ni ukwangue nichukue kisu, huo huo ni mmoja.
Yaani mti ni huo huo mmoja. Kila kitu unakichukua hapo hapo, kwa majani, magome yake ya ule mti na mzizi wa huo mti.
Ya, hapo hapo majani, magome yake na mzizi.
Ehe.
Kwa mimi ndo nimefanya hivyo, nimeuchukua, kanipa maelekezo, kaniambia twanga, ukisha twanga, kaniambia kwenye naniliu yako, kwenye suruali yako uliovaa jana, nyunyiza kidogo, afu kuna nyingine paka usoni, afu kuna nyingine lamba. Kaniambia afu majibu utayapata, afu utanipa habari. Dakika kondo hivyo pa dakika mbili nyingi.
Ehe.
Nimetoka zangu chooni narudi, nafika mpaka ndani kwangu, nakuta waleti ipo imerudi.
Merudi.
Lakini ni kitu cha kunishangaza sana. Nikasema kumbe hivi tu ni vitu vichache tu na vitu vidogo vya kuchanganya na waleti imerudi. Basi nikafurahi sana. Nikasema da, mimi yani kitu yani kikubwa, nikafurahi. Lakini kitu kingine pia kabla ya kufurahi, yani nyuma nilikokuwa nawaza, nikasema da, Ukisikia mimi naenda kuzimu au kwa bibi naenda kutelekezwa, au mimi maishani mwangu milele na milele yanakuwa huko, ndo mwaka huu na miezi hii na siku mbili hizi. Aisee, niliingiliwa sana, nina joto mno, yani huwezi amini. Basi bwana, lakini ile waleti imerudi, nikafurahia nayo kurudi. Na nikichukua waleti yangu nikaiangalia, nikaikagua, vifaa vangu vote vipo, nikavikuta. Aisee, nikafurahi sana. Nikasema ngoja nipumzike kidogo. Lakini katika kupumzika, yani kama dakika 5 hivi nakuta meseji. Kwanza ni kabla hapo sijakuta meseji, naona kichwa kinanigonga mno.
Mm.
Yani huwezi amini, yani kichwa, unajua maana kichwa maana ya kuuma. Yani una bichwa kama vile linatanuka linakuwa kubwa, hilo bichwa linauma vibaya. Nanunua panado na kunywa ola. Nanunua sijui vidonge gani vya kutuliza maumivu ola.
Kichwa kinauma.
Nasema hii itakuwepo malaria au itakuwepo nini? Naenda hospitalini, naenda napima, wanaoniambia malaria wadudu wawili wapo. Naenda hospitali nyingine napima, wananiambia malaria hii wadudu watano wapo. Yani kila hospitali au kila sehemu nilikuwa naingia mimi kwenda kupima nipate kuchekia afya yangu, kila mtu ananipa majibu yake. Mwingine ananiambia typhoid kali, mwingine ananiambia sijui una bakteria puani, kwa kutokana na bakteria wakali puani na ndio maana kichwa kinasababishwa na kichwa napokuuma. Sasa mbona kila daktari au kila mtu ananiambia tena muafaka wake, mimi sielewi.
Maelezo ni tofauti.
Maelezo tofauti tofauti, hiki kichwa tu, mara nyingine wadudu wawili, mara nyingine wadudu watano, mara saba, kila mtu anaongea lake, sio ni nani mkweli.
Mm.
Na madawa mimi nanunua, lakini pia nishaanza kumeza pia. Lakini kabla hapo pia tayari nishaanza kumeza yale madawa. Basi inabidi tena mimi nirudi nyumbani, lakini huwezi amini, ikafika usiku kichwa kikaniuma, yani hapo ndo nikajua mimi ndo mwisho wangu wa yani mimi leo ndo nakufa.
Mm.
Nilivyojua ni mimi leo ndo nakata kamba, yani ndo basi tena.
Mm.
Nikajua ni mimi ndo nakufa. Bwana, basi kichwa kikaniuma mno, yani huwezi amini, nalia.
Mm.
Najimwagia maji ola.
Mm.
Yani katika kujimwagia maji tena, jasho kidogo, kijasho yani kwa mbali naona kijasho kinaanza kutoka.
Ndio.
Lakini pia ikaingia meseji kwenye simu yangu. Inabidi ufanye haraka sana. Fanya yani fanya ufanyavyo.
Mm. Mm.
Yani inabidi ufanye haraka ufanyavyo, juu chini, inabidi uje chapu haraka.
Mm. Meseji kutoka kwa nani?
Meseji kutoka kwa bibi.
Ah, okay.
Bibi anavyoniambia fanya juu chini uje tufanye kama tunavyofanyaga. Inabidi tena sina haja ya kumuuliza maswali.
Mm.
Nije tufanye kama tunavyofanyaga, na mimi mtu mzima na akili zangu najitambua, nishajielewa, nikajua kwamba kitu fulani.
Mm.
Basi kutokana na ule usiku kichwa kikaniuma sana.
Mm.
Mimi sikulala, inabidi tena nifungashe nguo zangu, kesho asubuhi mimi safari hapa.
Mm.
Wakati huo mimi yani sina hili wala lile, yani marafiki zangu tayari nishapotezana nao, mimi nawaza mambo yangu tena. Na gari yangu mimi kabaki nayo yule mshikaji wangu, nikajua kabisa yani gari yangu atairudisha tu. Kwa ndo hivyo marafiki zangu wengine sina hata habari nao, mimi nafuata mambo yangu. Kama bata si tushakula, kwa na mimi niacheni kwanza nifuate vitu vangu ili nikija kurudi tena tuendelee tena kula bata. Basi kwa ndo hivyo inabidi mimi nifungashe safari niende mpaka kule.
Kwa bibi Kigoma hiyo.
Kwa bibi Kigoma.
Mhm.
Bwana sugua sana kwenye gari. Bwana nimefika usiku mno, usiku mno.
Mm.
Tena nimefika kimazabe mazabe, yani huwezi amini yani. Basi lakini Mwenyezi Mungu kanijalia nimefika salama, sijabuguziwa.
Mm.
Basi lakini katika kufika siku ile ile usiku, bibi kanipokea.
Mm.
Basi kwa tukaanza shughuli kama alivyoniambia tufanye kama tunavyofanyaga, basi sawa. Lakini mimi kichwa kinaniuma.
Mm. Uliwezaje kufanya na ukiwa uko mgonjwa hivi?
Na mimi nikamwambia bibi, mimi naumwa sana, nishatumia hadi dawa na madawa haya hapa nimekuja nayo. Kachukua yale madawa kayatupa, akaniambia hebu achana nayo, unapoteza hela tu.
Kayatupilia mbali.
Kayatupilia mbali, akaniambia unakunywa kunywa madawa ya nini, hebu achana nayo. Kayatupa, kayabonda bonda, nikayasaga, hazifai.
Mm.
Dawa za UTI, sijui typhoid, sijui bakteria nini, zimechanganywa changanywa, ni uwezi ukameza tena. Kama ukimeza utaanda mlipuko au bomu litakusababishia wewe madhara kwenye mwili wako. Kwa ndo hivyo.
Mm.
Lakini mimi nasema kimoyo, sasa bibi unatupa dawa zangu na kati mimi za kichwa, kichwa kinaniuma. Na wengine wanasema na malaria, wewe hauumwi sijui nini, ungekuwa unaumwa ungefika mpaka hapa sijui nini. Nikamwambia yani bibi huwezi amini, eka eka niloipata mimi jana usiku na eka eka niloipata mimi ndani ya gari. Yani mimi ndani ya gari, yani mimi yani nilikuwepo sky, yani nalia kama mtoto mdogo. Kaniambia kwa sababu yako iko kichwa. Njoo huku, kanivuta mpaka ndani. Da, mimi napelekeshwa tena, inabidi nielekee niende, sina umwa. Basi kichwa kinaniuma, lakini huwezi amini. Yani zikatokea vinguvu fulani hivi kimazingara tu ghafla, lakini kichwa kinauma mno. Inabidi nifanye naye tendo yule bibi, ananilazimisha. Basi nimeenda pale raundi ya kwanza nimefanikisha, nikajua, nikaendelea tena raundi ya pili mpaka ya tatu. Yani huwezi amini nafanya, lakini nikishuka kidogo nasemwa kama mtoto mdogo, yani nakemewa.
Hautakiwa uone unaendelea tu bila kupumzika.
Napigwa hadi makonzi kwenye kichwa iko iko kinachoniuma.
Na bibi.
Lakini kidogo ya sitakiwi kupumzika.
Yaani hautakiwi kupumzika.
Hasa mimi mnyama au nimekuwepo punda nifanye kazi tu muda wote, na mimi mwanadamu nimetoka sehemu ya mbali, inabidi nipumzike kidogo, inahitaji nichukue muda kidogo nipumzike. Lakini mwenzangu yeye asikii, ndo kwanza yani anatamani, anataka afanye tendo na mimi. Kwa ndo hivyo, na mimi sina budi, sina jinsi, kutoka na kichwa kinaniuma, inabidi nijikaze hivyo hivyo, kichwa kinaniuma nagugumia hivyo hivyo. Nikaenda pale mpaka ya nne. Nikaenda enda tena mpaka ya tano, lakini kufika mpaka kwenye hali ya tano nimechoka mno, afu kichwa ndo kinazidi kuuma. Nikaenda enda mpaka pale kwenye sita hivi, kwenye bao la sita. Lakini pia kwenda mpaka kwenye sita, kipengele chake au kasheshe yake kidogo mimi mwenyewe nikaanza kufarijika, au kidogo kuna kitu nilikuwa nakisikia na mimi nikaanza, nilikuwa nahisi yani hali fulani hivi yani ya ukakamavu, yani najiona yani nipo kwenye hali ya usawa, afu kichwa kinaniuma kwa mbali.
Ulikuwa unahisi nini?
Tofauti na maumivu yale makali nilikuwa nayapata, ya napata afueni kidogo, napata mwangaza mwanana.
Afueni unapata.
Kwa ndo hivyo nikajitahidi tena pale, nikajitahidi, maana mimi nilikuwa nataka niishie la sita. Nikafokewa sana, nikapigwa hadi mabao na kufukuzwa, nitaka nifukuzwe. Akaniambia kwa nini unataka kunifanyia hivyo? Mbona watu wengine unawachukua na hela unawapa, mimi bure tu na hivi, yani tena kuja ni kwa mwezi hata mara mbili mara moja, na ndio maana mimi nikakwambia uwe mimi basi unakujaga, basi mimi uwe nakutokeaga afu tufanye. Lakini huwezi amini, nikajitahidi nikajitahidi nikajitahidi, nikaenda mpaka kwenye bao la saba. La saba kichwa kikakata pale pale.
Raundi 7 umeenda kwa wakati huo mmoja.
Saba. Wakati mmoja nikitaka kupumzika nafanyiwa vitu.
Sio rahisi ujue, sio kazi ndogo.
Nakwambia acha hatari.
Ni kuna nguvu kidogo alikuwa na kuongezea tu.
Ya, na kanguvu kadogo ananiongezea. We mwanadamu gani inabidi uende vitu vyote hivyo saba kweli?
Lakini ilikuwa ni enzi hizo au mpaka sasa hivi unaweza ukawa.
Mpaka sasa hivi.
Acha bwana mambo.
Unachukuliaje mpaka sasa hivi? Ya, na vidada si vipo bwana. Vidada vipo, wataka kuelekeza nini vipo bibi mwenyewe nini. Na nimekaa sana na ninavijua vitu, kwa kuna baadhi ya vitu fulani kama duka la asili, na tena mwenyewe kama ukitaka atakuchukulia tu, nakwambia lete dawa fulani na dawa fulani, unafanya hivi, unaweka hapa, unafanya hivi, kaa baada ya siku ngapi?
Raundi 7 unaweza ukafia hapo mzee.
Kidogo lakini uwe na maji hapo.
Unaweza ukakata pumzi kidogo.
Maji uwe na ya kutosha. Maana si unajua na sisi binadamu tunapelekwa kama vile mfumo wa rejeta kidogo, inabidi uguse na maji kidogo.
Unazimua kidogo.
Unazimua ya.
Kwa baada ya kumaliza hizo raundi
Yani sasa pale ndo namaliza zile raundi, huwezi amini. Yani nikajikuta nimedondoka ghafla tu, nimechoka oi, na usingizi ukanipata. Niseme kama vile sijui nimepoteza kama vifahamu. Nakuja kuzinduka yani muda mwingine kabisa nakuja kuzinduka.
siku imepinduka.
Ya, imepinduka, lakini nilivyozinduka nimechoka mno. Japokuwa nimechoka nimelala, lakini nilivyokuja kuzinduka pia bado tena uchovu nao, viungo vyote vinaniuma. Na kichwa nakiona chepesi, yani mwili wangu nauona mwepesi, yani kama vile yani natamani kudanki danki nipae, yani najiona mwepesi mno vibaya. Bibi ananifurahia, ananichekea chekea nini. Inabidi nami basi nionyeshe hali ya kumchekea chekea kidogo, nisitake kama vile kumnunia.
Kwa ndo hivyo, hali halisi ndo hivyo, lakini ndo hivyo, vitu vipo, madawa yapo, ukitaka kupona, ukitaka kuongeza vitu, ukitaka kupata vitu unapata. Yani hizo ni kuhusu swala la bibi. Aisee, yani sijui nisemaje au sijui niseme nini. Sio kama namsifia au sio kama naniliwe, yani mimi mwenyewe najionea, mimi mwenyewe nimeona vitu alivyokuwa anavifanya, watu waliokuwa wanawatibia. Na mimi hapa mwenyewe dawa zako ananipatia, ananitibia, yani najua na ninaona. Yani kwamba ni hatari, yani kashindikana mno. Yani kashindikana mno, dawa anazijua. Sijajua maana kutoka na wataalamu, maana nao wanazidiana zidiana na wanatofautiana. Lakini kwa sekta mimi nilizopita na zote natoboa kutokana kwa bibi.
Bibi alikuwa kiboko.
Alikuwa kiboko na mpaka kesho anakuhakikishia, yani bado yupo na kiboko mno, yani hatari, kashindikana, anajua vitu.